Mheshimiwa Mwenyekiti Chama cha Mapinduzi kata ya Naisinyai, waheshimiwa wenyeviti wa vijiji vinavyounda kata ya Naisinyai, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali, itoshe niseme Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi niseme haya maneno mkishaanzaga, mkiwapo hawa vijana waanze, saa ingine mnaweza mkatumalizia, ingawa sisi sasa ni kusimama tu kusalimia, kwa sababu Naisinyai naweza nikasema ni chuo ambao wana uwezo wa kujieleza. Kwa hiyo niseme tu sasa hivi Kiswahili changu kama ilikuwa mmeniruhusu ningeenda Kimasai, sababu hii Kiswahili hawa vijana imepigwa pasi sana, ya kwangu imekuja. Wananyosha Kiswahili ipasavyo na wanaongeza Kiswahili kila ambayo ni Kiswahili sanifu katika maongezi yao. Lakini kwa sababu inabidi tufanye hivyo, tuongee hiyo lugha, ni lugha ya taifa, na mimi itabidi nijitahidi kusema, kwa sababu unaweza ukakuta mtu ukapambana na mtu ambaye baadaye akishinda, hata naye anaweza kaenda akasema, lakini yupo yupo, sio kwa knockout, sio kwa knockout, ni kwa point. Kwa hiyo na mimi nitajitahidi nitolewe kwa point, lakini sio kwa knockout. Niseme tu karibuni sana Naisinyai. Hata mimi nafurahi nikiwaona. Mimi ndio diwani wa kata hii, naitwa Taiko Leizer. Ukipenda unaweza ukaniita raia wa nchi mbili. Wangapi wenye uraia wa nchi mbili hapo? Hesabu hawapo wengi sasa hivi, tuko tunaelekea. Na unajua nchi yetu haina uraia pacha, lakini haiwezi kuzuia mtu kutukua raia wa mbinguni. Unajua hakuna nchi inaweza ikakataa kutukua raia wa mbinguni. Mimi ni raia wa Tanzania, alafu bado ni raia wa mbinguni, kwa sababu maandiko matakatifu anasema tutaenda alipo yeye. Kwa hiyo lazima tutakuwa tuna uraia nchi zote mbili. Kwa hiyo niwaambie karibuni sana katika mjisikie mko nyumbani, tena nyumbani kwa baba zenu. Ukiangalia sana nyie vijana wengi, si ndio tumewazaa, ndio si ndio tunawalea. Kwa hiyo mnapokuja mtu unakuwa uko kifuani mwa baba yako, uko vifuani mwetu, tuko na nyinyi, tunawaangalia mnavyoipeleka sisi na tunapoelekea, inaonyesha tunaendelea kuimarika kila kukicha. Kwa hiyo tunapoangalia mnakuja kutoka sehemu mbalimbali mkitaja, nilikuwa nikisikia nikaambia niko zile kwa zile nafasi ili mzitumikie na mnazitumikia. Kwa hiyo niwapongeze sana wote, na mimi nichukue nafasi hii tena, mwenye kazi naye anasema karibuni. Hapa na mimi kata ya Naisinyai yuko hapo anasema karibuni. Mimi ni nani nisiyosema karibuni? Sikia kabisa mko nyumbani, mfanye kazi zenu, muwe kila siku mnakuja mnakuja hapa sasa hivi hata mvua ikija mnaendelea na vikao vyenu. Tumejiandaa. Kwa hiyo hapa sasa hivi tuna huu ukumbi, mwenyekiti tu anakuja anatoa ukumbi, mnaendelea na vikao vyenu, mnaendelea kurelax. Ni ukumbi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwakaribishe sana kama mlivyosema, niwapongeze waliotoka sehemu mbalimbali Mererani.